Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Namshukuru Mungu siku ya leo baada ya ibada yetu kubwa hii ambayo tumekuwa nayo tukiifanya kila Jumamosi, iliyobeba ujumbe wa saa ya ushindi na kufunguliwa. Ama ibada hii ya maombi na maombezi hasa nimelenga kwa ajili ya kupata watu wengi wa Mungu toka maeneo mbalimbali na toka madhehebu mbalimbali. Ni ibada ambayo haifungamani na upande wowote wa kiimani. Kwa hiyo mnaweza kaona kwamba watu wengi wa Mungu wanakuja kwa ajili ya kufunguliwa. Na leo tumekuwa na neno ambalo limebeba sadaka ya ufadhili. Tumeona ile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 10 hadi wa 24. Tunamuona mwanamke mjane wa Sarepta jinsi ambavyo aliweza kuifadhili kazi ya Mungu, na ile kazi ya Mungu ikaweza kuondoa mauti ambayo ilikuwa imeingia ndani ya nyumba yake ya mtoto wake. Na tumeona watu leo wengi wakifunguliwa, hasa ambao walikuwa wametupiwa nguvu za mauti, waka ambao walikuwa wamerogwa. Tumeona operation mbalimbali Mungu ameweza kupita. Lakini kikubwa zaidi, hata hao wachache ambao wameshuhudia, kama unavyosikia ushuhuda wake ulivyo, na ndivyo ilivyotokea. Jina lako nani na Mungu amekusaidia nini?
Naitwa Benadeta, natokea Buza.
Shida yako nini mama, na Mungu amekusaidia nini leo?
Yangu kubwa ni mkono. Huu mkono haunyanyuki na nyingine ni pressure.
Ulikuwa unafanyaje?
Yaani niliwahi kufishwa piopio, yani unakakamaa tu hivi.
Ulikuwa unyanyuki?
Ndio.
Sasa unanyanyuka?
Ndio.
Hebu nyanyua tuone. Hebu ongeza makofi. Kwa muda gani mkono ulikuwa unyanyuki?
Na miezi miwili sasa.
Ana miezi miwili na leo Bwana amemsaidia. Wangapi anamuona Bwana anamsaidia mwanamke huyu? Na uomba mkono wako. Inua mikono kila mmoja. Baba, naondoa roho ya kufisha, roho ya pressure, pandikizi. Watu walitaka mwanamke huyu aparalyze, wakaweka mauti ndani mwake. We jini maiti, toka ujigeuzae pressure makata, usirudi tena kwa mwanamke huyu. Kama Yesu alivyokufadhili, rehema ya Bwana na uponyaji wa Mungu uwe ndani mwako katika jina la Yesu. Kuanzia leo hakutatoka tena pressure ndani mwako, wala mikono kukakamaa, wala polio atakaa, bali aliyekutumia hilo jini limemrudia mwenyewe katika jina la Yesu. Wote tuseme amina. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Haya, utarudi pale kwa ajili ya ushauri.
Sikia, sikia habari.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.